Haleluya. Jamani, mimi najua huyu Mungu aliyefanya kwa Yusufu anaweza kufanya na kwetu. So Biblia yangu inaniambia ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama hajamwacha Yusufu hawezi kukuacha na wewe. Na nikakwambia Yusufu aliuzwa Misri akiwa na umri wa miaka mingapi? 17. Mpaka kufikia anasimama mbele ya mfalme Farao ili amtafsirie ndoto. Alikuwa na miaka mingapi? Miaka 30. Si ndivyo tumesoma? Sasa maana yake kule Misri tangu kwa Potifa mpaka gerezani mpaka kutoka, miaka mingapi imepita? 13. Lakini kumbuka ahadi ya Mungu ni ile ile. Mimi huwa nafurahia Mungu anapokuahidi jambo. Utapita kwenye misukosuko, lakini ahadi yake lazima itimie. Na niliwahi kukuambia kama umelibeba kusudi la Bwana katika maisha yako, haufi mpaka kusudi la Bwana litimie. Haufi. Sura ya 37 kitabu cha Mwanzo, Yusufu aliota ndoto ambayo ile ndoto ilimhusu yeye na ndugu zake, yeye na wazazi wake. Akaona nyota 11 zinainama mbele yake, si ni kweli? Baadaye akaona jua na mwezi na nyota vyote vinainama. Kwanza aliona ilikuwa ni miganda 11 inainama mbele yake. Alipowaambia ndugu zake, ndugu zake wakamchukia. Wakasema maana yake sisi tutakuja tukuinamie. Biblia inatuambia baba yake akaliweka moyoni. Kwa hiyo hata walipopeleka habari kwamba Yusufu ameraruliwa na mnyama mkali, na hisi mzee Yakobo alikuwa anajiuliza, yale maono vipi? Ilikuwa ya Mungu sio ya Mungu? Nikwambie, ukitembea na maono ya Bwana haufi, watakufa wengine, wewe utabaki salama. Korona itakuja itawasomba wengi, wewe utabaki salama. Kwa nini? Mungu anaangalia ulichokibeba ndani yako, lile agano la Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo tunaona anasimama kwa Farao na anamtafsiria ile ndoto. Alafu alivyomaliza kumtafsiria, anampa Farao ushauri. Sasa naomba mfalme, kwa sababu miaka 7 ya shibe itaanza, itapiga dunia yote, chakula kitakuwa kingi, lakini kutakuja miaka mingine 7 ya nini? Ya njaa. Na kushauri, weka chakula, kusanya chakula. Wakati nchi zingine duniani wao wakipata wanakula tu, wanakula tu, wanakula. Kule Misri wakipata wanaweka store. Wakajenga gala nyingi, vituo vingi. Yusufu akawa chini ya mfalme, ni yeye anasimamia chakula chote. Alafu mfalme Farao akasema hakuna mtu kuinua mkono wala mguu isipokuwa kwa agizo la nani? La Yusufu. Fikiria, mtu ameuzwa kama mtumwa, sio mwananchi, sio raia, hana hata kitambulisho cha taifa. Unakuja unakuwa kiongozi ndani ya nchi, unawatawala wenyeji. Kama si Mungu nakwambia haiwezekani. Na wewe unapotembea na Mungu, Mungu anaweza kukuinua popote. Unaweza kushangaa unakwenda Marekani, unaambiwa Trump anakupendekeza, anasema huyo atakuwa senator wa jimbo. Nampendekeza Sajigwa asimamie California. Hiki kipara sikitang'aa mara tatu ya hapa. Haleluya. Kama tunaamini kuna uwezekano wa kuinuliwa hata kama tuelewi, sema amen. Tujue hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Hata kama akili zetu hazielewi, kwa Mungu inawezekana. Mfalme alimwambia Yusufu, hakuna mwingine mwenye hekima katika Misri anayeweza kusimamia hili swala, ni wewe. Simamia wewe.
Yusufu akasimamia ile shughuli kama mtu mkubwa sana katika nchi ya Misri. Hapo tukawa tumemaliza ile sura ya 41. 41 mstari ule wa 13 ndipo tulipomalizia baada ya kuwa Yusufu amemaliza kutafsiri ndoto. Sasa turudi kitabu cha Mwanzo sura ya 41, tumalizie kipengele kidogo kilichobaki, alafu tuende sura zingine. Nana nisomee kuanzia mstari wa 10 na haya yote nimeshasema. Nana nisomee mstari wa 35, tuone kwanza ule ushauri wa Yusufu mpaka 39 mpaka 40. Nisomee 35 mpaka 40. Iko pale. Haya. Soma tu mtumishi, soma.
Mwanzo 41:35 nasema, na wakusanye chakula chote cha miaka hii myema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mikononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji,
Yaani chakula kilindwe, watu wasiharibu chakula.
na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa
Ndio. Itakayo.
itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa.
Ndio. Pole mama.
37.
Hii ni nini?
37. Neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Umemaliza mstari wa 40.
Bado 39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Ndio. Ndio.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Amen.
Amen. Unasikia yale maneno? Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Maana yake aliyekuwa mkuu kuliko Yusufu ni mtu huyu Farao peke yake. Maana yake huyu mtu amekuzwa sana. Lakini pia tunaona kabla ya kipindi kile cha njaa kuingia, Yusufu akapewa mke. Kwanza huyu mfalme alimbadilisha jina. Alimbadilisha jina akasema, sasa wewe bwana, sio vizuri uendelee kuitwa tu Yusufu, na kubadilisha jina. Akampa jina jingine ambalo tunaliona mstari wa ngapi sasa? Ngoja niangalie pale mstari wa 45. Anzia 44. Andika pale, weka pale tuangalie. 44 na 45. Tusome wote. Mimi ni Farao na bila amri yako mtu asinue mkono wala mguu katika nchi ya Misri. Yaani wewe ndio useme, oh, ninataka kusafiri.
Au nanyosha mkono niongee jambo? Yusufu amekuruhusu. Mstari wa 42, 45. Farao akamwita Yusufu Safenathi Panea. Turudie tena ile jina, Safenathi Panea. Turudie tena.
Safina
Akamwoza nani? Asenati binti Potifera. Tusome wote, tuanze tena mwanzo. Farao akamwita Yusufu Safenathi Panea, akamwoza Asenati binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu.
akamwita Yusufu Safenath-Panea, akamwoza Asenati binti kuhani wa Oni kuwa mke wa Yusufu.
Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Akaenda katika nchi yote ya Misri.
Amen. Sasa unaona jina la Yusufu la Kiisraeli linabadilishwa, anapewa jina la Kimisri. Anaambiwa sasa, wewe hautatambulika kama Yusufu, utaitwa jina lako Pasenathi Panea. Pasenathi Panea. Safenathi Panea. Ili neno Safenathi Panea nilikuwa najaribu kuitafuta tafsiri yake, nikakuta tafsiri ya Safenathi Panea maana yake muokoa maisha. Muokoa maisha ndio Safenathi Panea, muokoa maisha. Maana yake wewe umesababisha watu wasife njaa, jina lako utaitwa Safenathi Panea. Akapewa mke aliyeitwa nani? Asenati, aliyeitwa Asenati. Huyu ndiye alikuwa mke sasa wa Yusufu. Kwa hiyo Yusufu mke wake alikuwa ni mke wa Kimisri na alipewa kama zawadi. Mfalme ndiye aliona kwamba sasa umekuwa na cheo, usikae bila kuoa bwana, uwe na mke ili ulinde heshima yako. Kwa hiyo akapewa Asenati. Lakini huyo Asenati alikuwa ni kuhani wa miungu. Baba yake alikuwa ni kuhani wa miungu. Baba yake aliitwa Potifera. Sasa huyu Potifera na Potifa ni watu wawili tofauti. Mnanielewa? Kuna Potifa na Potifera, na tafsiri ya haya majina ni tofauti. Huyu Potifa alikuwa ni mkuu wa majeshi, lakini Potifera alikuwa ni kuhani wa Mungu wa Misri. Na labda nikupe tafsiri kidogo ya majina, inaweza ikakusaidia. Watumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa. Jina Asenati, Asenati maana yake zawadi ya Mungu jua. Mungu aliyeheshimika sana katika Misri ilikuwa ni Mungu jua. Kwa hiyo akaonekana ni sio waliona sifa nazo za namna gani, labda urembo, wakasema hii ni zawadi ya Mungu jua, wakamuita Asenati. Huyu ndiye akawa mke wa huyu Safenath Panea. Na huyu baba yake aliyeitwa Potifera, Potifera tafsiri yake ni mali ya Mungu jua. Mali ya Mungu jua ndiyo tafsiri ya jina Potifera. Wakati Potifa tafsiri yake ni aliyewekwa wakfu kwa Mungu jua, aliyewekwa wakfu. Kwa hiyo unaona tafsiri ya jina Potifa na Potifera ni tafsiri tofauti. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yusufu sasa ambaye tayari anaitwa Safenath Panea akapewa mke aliyeitwa nani? Asenati. Wakabahatika kabla ya kile kipindi cha njaa, ndani ya kile kipindi cha shibe, akafanikiwa kupata watoto wawili. Mtoto wa kwanza Tunamsoma pale katika ule mstari wa 51. 51. Labda tuanzie 50. Anzia 50 twende hadi 51. Twende moja mbili twende. Anzia 50. Anzia 50 alafu twende mpaka 51. Moja mbili twende. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Wana wangapi? Wawili. Wa kwanza aliitwa nani? Yusufu. Tusome wote. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Sema amen. Maana yake kapita kwenye taabu miaka 13. Sasa jina Manase tafsiri yake Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Ni jina fupi lakini tafsiri ndefu. Jina Manase maana yake Mungu amenisahaulisha taabu zangu ngapi? Zote. Alafu mtoto wa pili, twende aya ya 52 tusome. Na wa pili akamwita jina lake Efraim. Maana alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Tafsiri ya jina Efraim ni Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Uzuri majina yako pale na tafsiri ya majina iko pale pale. Jamani, si ni majina mazuri haya? Ni majina mazuri. Na mimi naamini haya majina yalikuwa ni majina ya Manase na Efraim, yalikuwa ni majina ya asili ya kwao, sio majina ya Kimisri, kwa sababu baba ndiye aliyewapa yale majina. Sema utaitwa Manase na utaitwa Efraim. Hapo Farao hakuwa na uwezo wa kumpangia majina. Sasa baada ya kuwa ana mke na watoto wawili, miaka 7 ya njaa ya shibe ikaisha, ikaingia miaka 7 ya njaa. Yusufu sasa ni baba watoto. Kama unanielewa vizuri sema amen. Haleluya, haleluya. Unaona Mungu anaweza kukubariki, unashangaa zawadi unapewa mpaka ya mke. Mpaka unapewa zawadi ya mke. Sio kitu cha polepole hiki. Farao anakuambia lazima uoe na ninakupa zawadi, gharama zote usifikirie, mahari na sherehe vyote nashughulikia mimi, wewe tafuta tunayempenda upate zawadi ya mke. Sio kitu cha kawaida. Watumishi wa Mungu sema amen. Hapo tumemaliza sura ya 41. Sasa kumbuka, imeingia kipindi cha njaa. Kipindi cha njaa cha shibe kimeisha, sura ya 41. 42 njaa kali imeingia, miaka ile 7 ya njaa tayari imeanza. Na Yusufu yuko Misri, ni mtu mkubwa, ana mke na watoto wangapi? Wawili. Wakati huo Yusufu anaitwa nani? Safenath Panea. Mke wake anaitwa Asenat. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Manase. Mtoto wake wa pili anaitwa Efraim. Familia ya watu wanne. Na yeye wakati huo ni mkuu, anayemzidi kwa ukuu katika nchi nzima ya Misri ni mtu huyu Farao peke yake. Sasa twende sura ya 42. Tunapiga hatua mbele. Na anatusomea sasa mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Hapa ndio tunaanza kuona raha sasa. Wale waliomuuza sasa mpango wa kwenda Kukutana na Yusufu tunakuja kuuona hapa.
Inasema, basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri.
Ndio.
Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana?
Kwa nini mnatazamana?
Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula, tukapate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka.
Jamani, Kigoma Misri huwa tunaitamkaga Misri. Hii ni sisi wa Kigoma. Kwa hiyo msitushangae, ndio hiyo hiyo Misri ya huku Bongo kwetu Kigoma huwa tunaita ni nini? Misri. Kwa hiyo usije ukachanganyikiwa.
Mstari wa 4. Warakini Benyamin ndugu wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate.
Ndio.
Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao walikuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Amen.
Amen. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa fikiria hapa miaka 13 imepita, si ajabu ni kati ya miaka 14 mpaka miaka 15 tangu ameachana na Yusufu. Unajua mtu mkiachana naye miaka 10 mkutane tena, kuna uwezekano wa kumsahau, eh? Si kuna uwezekano? Sasa Yusufu kama alienda kumtafsiria mfalme miaka akiwa na miaka 30, yani miaka 13 imepita, tena ilipita miaka 7 ya shibe, tukumbuke pale. Maana yake tukiweka 13 jumlisha ile 7 ni miaka 20 Yusufu hajakutana na ndugu yake. Tuongeze na mwaka mmoja ambao umepita wa njaa, miaka 21. Kwa hiyo Yusufu na ndugu zake wakati sasa mzee Yakobo anawatuma watoto wake, nendeni Misri mkanunue chakula huko Misri. Maana yake ilikuwa hawajaonana na ndugu yake miaka 20 na ngapi? 21. Mtu miaka 21 ni muda mrefu sana, muda mrefu. Yaani mtu ameshabadilika. Kama alikuwa mwembamba kanenepa, kama uso ulikuwa wa utoto umekuwa. Juzi nilikuwa naangalia picha zangu za ujanani, kuna mtu alinirushia, nilikuwa nacheka. Naangalia picha ya Samson, kipindi hicho analingana na Frederick. Fredi mkubwa, Fredi mkubwa. Wakati huo yuko chini ya Frederick kadogo dogo hivi. Angalia, mtu alikwambia huyu ndio Samsoni, huwezi amini alikotoka. Sasa ndio wametumwa, nendeni huko Misri, na lengo la kwenda. Kwanza fikiria miaka hiyo 21 hakuna katika familia yao aliyekufa. Mnanielewa? Na mnajua kwa nini Mungu hakuruhusu yeyote afe katika familia yao? Mnajua ni kwa nini? Ili iweje? Ili waje wajionee kwamba kile alichokiona Yusufu kwenye maono yake ni nini? Ni kweli. Ni kweli. Wajione. Maanake kama katika watoto wa mzee Yakobo ambao walikuwa ni 12 wa kiume, angekufa mmoja au wawili, maana yake ile ndoto ya Yusufu isingekuwa imetimia tena. Maana yake ile kama ni miganda ilionekana 11 imeinama, ingekuwa 9 au 10. Hapana. Mungu akawatunza kwamba lile aliloliona mtumishi wa Mungu lazima litimie. Sio kwa sababu ninyi ni watu bora, lakini kwa sababu nilimuonyesha mtumishi wangu, haiwezekani mpungue, nitawatunza mpaka muhakikishe mmekwenda kuinama mbele yake. Haleluya. Na mimi niseme Mungu akutunzie maadui zako, ili Waje wajionee wenyewe baraka ambazo Mungu ataziachilia kwako. Kuna mama mmoja aliimba, ombea adui zako ili utakapofanikiwa wajionee wenyewe. Wale wanaokucheka leo waombee Mungu walinde, wasife haraka, waje waone mafanikio yangu, waje waone nyumba yangu, waje waone maisha yangu. Mungu anatosha kuwalinda adui zako wanaokudharau leo, kesho wakakuheshimu. Kuna siku moja tuliwaalika na sisi pale tulipokuwa tumepanga pale Boko Chama. Si mnakumbuka tulipokuwa tumepanga? Tukawaita, njoni mtutembelee. Alafu nikamwambia Samsoni, washa taa zote za sebuleni. Taa zote isizimwe hata hii, hata moja. Wajue kwamba kumbe na mpangaji anaweza kujenga. Alafu nyumba ya mpangaji ambaye ikabarikiwa na Bwana inakuja ya viwango kuliko ya ninyi msiomjua Mungu. Samsoni kawasha taa zote. Yaani bado wako mlangoni wanaangalia hivi, wanaangalia hivi. Nasema adui zako wafike mahali washangae. Adui zako wafike mahali wamjue Mungu uliye naye. Wajue Mungu wako alivyo mkuu. Wakati Mungu anakuinua katikati ya adui zako, Mungu akuinue katikati ya wanaokudharau, Mungu akuinue katikati ya wanaokubeza, akuweke kuwa kichwa na wala si mkia, kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu anakupitisha kwenye mapito unayopitia ili utengeneze historia. Lakini wakati wa Bwana unakuja. Wakati wa Bwana unakuja. Wakati wa Bwana unakuja. Wakati wa Bwana unakuja. Ili wale ambao wamekudharau miaka yote wamjue Mungu uliye naye sio wa mchezo. Hivi ndivyo Mungu alivyo. Sasa sikiliza mstari wa 6. Yakobo amewatuma. Mstari wa 6. Tusome wote mstari wa 6. Haya, imezima. Haya, kasheshe sasa. Naomba tusome wote. Fungua Biblia yako kama na Biblia. Mstari wa 6. Naye Yusufu alikuwa liwali. Mnapona? Haya, 1 2 twende. Alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja, wakafanya nini? Wakainama kifudifudi mbele yake. Maono yametimia, hayo yatimia. Aliona sura ya 37 yanatimia sura ya 42. Wanainama wote kifudifudi mbele ya Yusufu bila kujua kwamba ni ndugu yao. Wanajua huyu ni mheshimiwa, yani wakiongea naye ni kwa adabu zote, lakini kumbe ni mdogo wao ambaye ameinuliwa na Bwana. Ay, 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 ay. Mungu wetu ni mzuri wapendwa, na Mungu wetu hajatuacha, hajatusahau. Sikiliza, tuendelee kusoma ule mstari wa 7. Tuende mpaka wa 9. Tuendelee 7. Yusufu akawaona nduguze akawatambua. Mnasikia? Unajua kama umemwacha mtu kachoka choka kapauka, kubadilika kwake ni rahisi, ni sio rahisi. Aliwakumbuka. Maana yake wote aliwaacha wamepauka, akakuta tena bado wamepauka. Tusome, Yusufu akawaona nduguze, akafanya nini? Akawatambua. Lakini twende wote. Lakini alijifanya kama mgeni kwao, akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Ay, ay, ay. Hapa ukisoma hapa unaona ndugu zake walimuelewa.
Lakini yeye kawafahamu, maana jinsi alivyowaacha kakuta tu sura zimekauka. Kuna kipindi nirudi Kigoma nikakuta wale tuliosoma nao darasa la kwanza, darasa la pili, sura kama mababu vile, wamekauka, sura zimekoma. Kuna mama mmoja kidogo nimpe shikamo, tena ni ndugu yao na huyu hapa, ndugu yao ni shangazi yake na mchungaji Gideon Ndabisiriro, tulisoma naye, anaitwa Neema Sezero. Unamfahamu? Unamfahamu? Nilisomaga naye darasa la kwanza mpaka la saba. Anauza viazi pale kidogo, nimeshika katika hapo hapo, we Neema wewe. Nikamshtukia, kumbe ni saizi yetu tu. Yusufu akawatambua ndugu zake wote, lakini wao hawajamtambua. Anajaribu kuwasemesha kwa maneno makali. Nyie nao mnatoka wapi? Anasema tumetoka huko Kanani, tumekuja kununua chakula. Sasa kutoka Kanani alikokuwa anaishi mzee Yakobo kuja mpaka Misri, nimejaribu kufuatilia, ni mwendo kati ya siku 10 mpaka siku 14. Safari ya kuja tu siku 10 mpaka siku 14. Mjue ilikuwa ni njia za jangwa, na waliokuwa na uwezo ndio walikuwa wanaweza wakatumia labda ngamia. Ngamia. Wale ambao hawana uwezo ni kutembea, mnabeba na madumu ya maji ya kunywa njiani na chakula chenu. Kwa hiyo siku kati ya 10 mpaka 14, karibu wiki mbili, watu wako njiani kwa ajili ya kufuata chakula. Lakini kilichowapeleka kule, wao na mzee Yakobo wanajua tunaenda kutafuta nini? Chakula. Lakini Mungu mbinguni, lengo ilikuwa sio chakula, ilikuwa ni wao waende kufanya nini? Wakainame mbele ya mtumishi wake ili yale maono yao yametimia. Haya, mstari wa 9 anasema nini? Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Naomba turudie haya maneno. Yusufu akawatambua nduguze. Afuata, rudia ninayoyasema. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Na ndio maana unaona sisi tulioko ndani ya Kristo sio rahisi watu kutujua, kututambua siri iliyoko ndani yetu. Mstari wa 9 tusome wote. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea. Mnakumbuka hapo wameshamaliza kufanya nini? Akakumbuka. Kumbuka ni miaka mingapi hawako pamoja? 21. Vitu vya Mungu havipotei. Akakumbuka ndoto alizowaotea. Haya, tuendelee kusoma. Akawaambia, wapelelezi ninyi mmekuja ili muone utupu wa nchi. Sikiliza anavyowapiga mkwara. Nyie wapelelezi mnakuja ili muweze kuipeleleza nchi. Sasa kwa kufupisha maelezo, maana unaweza kusoma yote mwenyewe pale. Aliwachukua akawapeleka pembeni kwa mkwala mzito, anasema ninyi sio watu wema, nimewashtukia. Kumbuka ndiye chini ya mfalme, na wao wanajua tukifa tumekwisha. Akasema nyie mnatoka wapi? Sisi tunatoka Kanani. Mko wangapi kwenye tumbo lenu? Kule walikuwa wameenda wangapi Misri? Wameenda wangapi? 10. Wakasema tuko 11. Haya, ndugu yenu yuko wapi? Na huyo ndugu ambaye amebaki ndiye tumbo moja na nani? Na Yusufu. Yusufu anataka apate uhakika na dogo yupo. Dogo yupo. Hapo ameinama 10, na kwenye maono niliona ameinama 11. Yupo. Haleluya, haleluya. Ikabidi aseme mimi ninawatia nguvuni. Nawatia nguvuni mpaka huyo mdogo wenu nimuone. Nimuone. Kitu Cha kwanza aliwatega, akaweka fedha, akaweka na kikombe chake. Walivyoenda akatuma askari, nendeni mkawakamate, wameiba. Kumbe chakula kile kaweka na hela mle ndani. Wakaenda wakasacha, wakakuta kikombe cha Yusufu. Nyie mnaiba mpaka kikombe cha mheshimiwa. Ndio wakarudishwa. Walivyorudishwa anasema, si nimewaambia nyie ni watu waovu sana nyie. Sasa lazima mdogo wenu aje nimuone, la sivyo na wamaliza. Ndio ikabidi warudi, lakini mmoja akabaki kama dhamana. Walivyorudi sasa kwa mzee Yakobo, anasema tumekutana na huyo mtu anayeuza chakula huko Misri, mkali. Yaani hivi ndugu yetu kabaki hivyo, ametuambia tuje na huyu mdogo wetu huyu tumpeleke, bila hivyo anamuua ndugu yetu. Mzee Yakobo akasema, jamani, huyu ndio alikuwa, si mnajua Benjamin alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Raheli, kipenzi cha mzee Yakobo. Sasa ndiye anabaki anasema, na mimi nabaki nalilia kwa huyu mtoto wa kipenzi changu. Naye anatakiwa. Akasema, jamani, mnakumbuka yule mwingine ilikuwa hivi na hivi, sasa nakuwaje mzee? Ndipo Yuda akajitokeza akasema, baba, najidhamini mwenyewe, nisipomrudisha huyu mtoto wako kipenzi nife. Baada ya kumwapia mzee Yakobo, ndipo mzee Yakobo akasema basi, kwa shingo upande, akampa nenda. Ndio wakaondoka sasa mpaka kule kwa Yusufu. Yule ndugu yao akatolewa akakutana na ndugu zake, wakaenda tena kwa Yusufu. Sasa wako wangapi? 11 wote pamoja. Haleluya, haleluya. Bwana lilolisema lazima litimie. Yusufu akamwona ndugu yake wa tumbo moja, kawaona ndugu zake walivyopauka, kaona walivyochoka, wameregea kwa njaa, wametembea safari ndefu. Akawaacha pale, akakimbia chumbani, akalia, akalia, akalia. Akarudi kuja kukutana na ndugu zake, kajifutafuta machozi, kajifanya kama hajawatambua, lakini akaagiza hawa watu hawa waandalieni chakula kizuri wale, andaeni maji waoge, watengenezeni mazingira mazuri safi. Sasa walioitwa wapelelezi wanashangaa, wanapelekwa bafuni, wanaoga, wanapewa nguo zingine, wanabadilisha na chakula safi wanakula. Hata hivyo hawajajua kwamba ni Yusufu. Haleluya. Mungu wetu jamani, anajibu kwa wakati, anajibu kwa wakati. Ngoja tusome maandiko machache hapa, sura hiyo hiyo ya 42. Tuanzie ule mstari soma mstari wa 11. Tusome wote. Bado tusome hapa kwenye skrini yetu. 1 2 twende. Sisi sote ni wana wa mtu mmoja tu, watu wa kweli sisi, watumwa wako si wapelelezi. Hivi ni watu wa kweli hawa? Si walimuuza Yusufu wakasema mnyama mkali amemrarua. Kuna ukweli gani tena? Tuendelee. Akawaambia, sivyo, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Tuendelee. Wakamwambia, sisi watumwa wako tu ndugu 12, wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani, na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayuko. Kumbe huyo ambaye hayupo ndiye nani? Yusufu mwenyewe. Hapo amesema ukweli. Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia nikisema, wapelelezi ninyi. Yaani kang'ang'ania hapo hapo, ni mkwala tu, lakini anajua ukweli. Mtabainika kwa njia hii aishivyo Farao. Hamtoki hapa asipokuja huku huyu ndugu yenu mdogo. Endelea. Mpelekeni mmoja wenu aende akamlete ndugu yenu, Na ninyi mtafungwa hata maneno yenu yahakikishwe kama kweli ninyi, ikiwa sivyo, aishivyo Farao, ninyi ni wanani? Wapelelezi. Kwa hiyo walienda wakamleta. Ukiendelea kusoma, usoma hiyo sura yote, ina kisa kizuri sana. Walienda wakamleta na baadaye wakainama tena mbele ya Yusufu. Tumesoma mpaka mstari wa ngapi hapo? Ngoja turuke kidogo. Aha. Tusome mstari wa 27. Akawauliza, 27. Samahani, nilikuwa nimekosea sura. Kwa nimekosea. Haya, tusome sura ya 42 mstari wa 36. Wakati wamemtaka huyo Benjamin. 36 twende mpaka 38. Yakobo baba yao akawaambia, mmeniondolea watoto wangu, Yusufu hayuko, wala Simeoni hayupo, na Benyamini mnataka kumchukua naye. Mambo hayo yote yamenipata mimi. Endelea. Ehe. Waue wanangu wawili nisipomrudisha kwako, mtie katika mikono yangu nami nitamrudisha kwako. Endelea. Akasema, mwanangu hatashuka pamoja nanyi, maana nduguye amekufa. Huyo nduguye anayesema amekufa ni nani? Yusufu. Ehe. Naye amesalia peke yake. Mabaya yakimpata katika njia mtakayoiendea, ndipo mtakaposhusha mvi zangu kama sikitiko mpaka kaburi. Si mnaona mzee Yakobo amegoma kweli kumwachia Benyamini aende. Haya, twende 43. 43. Ngoja nisome. Soma mstari wa 8. Tuanzie mstari wa 8. Labda tuanzie wa 6, maana yote matamu. Tuanzie wa 6. Israeli akasema, mbona mmenitendea vibaya hata mkamwarifu mtu yule ya kwamba mna ndugu mwingine? Yaani anasema mmenikosea kabisa. Kwa nini mmemwambia? Si mngesema mko peke yenu? Ehe. Wakasema, mtu yule alituhoji sana habari zetu na za jamaa yetu, akisema, baba yenu angali hai, mnaye ndugu mwingine? Nasi tukamjibu sawasawa na maswali hayo. Je, tuliweza kujua ya kwamba atasema shukeni pamoja na ndugu yenu? Yaani wanajieleza kwa mzee Yakobo ili Benyamini atoke. Ehe. Yuda sasa, si Yuda ndiye alikuwa mtoto wa 4. Yuda akamwambia Israeli babaye, mpeleke kijana pamoja nami, tuondoke tuende zetu, ili tupate kuishi wala tusife, sisi na wewe na watoto wetu. Endelea. Mimi nitakuwa mdhamini wake. Unaona, Yuda ndiye aliyekuwa mdhamini. Reubeni alisema acha tu twende, akakataa. Yuda kawa mdhamini. Na sasa tunaye mdhamini kutoka kabila la Yuda, ambaye mdhamini wa roho zetu anaitwa nani? Yesu Kristo. Yesu ni mdhamini. Kabila ya Yuda, tunaona Yuda ndiye alianza kuwa mdhamini wa kumdhamini Benjamin. Sisi kama mfano wa Benjamin Tunakuwa ni dhamana. Yesu achukua dhamana juu ya maisha yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Turudie, mimi nitakuwa mdhamini wake, umtake mikononi mwangu, nisipomleta tena kwako, nitakuwa mwenye hatia mbele yako daima. Maana kama hatungalikawia, hakika tungaliisha kurudi mara ya pili. Anamtia moyo. Israeli baba yao akawaambia, kama ndivyo fanyeni hivi, twaeni tunu za nchi katika vyombo vyenu, mkamchukulie mtu huyo zawadi, zeri kidogo na asali kidogo, ubani na manemane na jozi na lozi. Sasa ukitaka nivifafanue hivi vitu vitanichukua muda. Zeri ilikuwa ni dawa ya kutibu magonjwa mbalimbali kama mitishamba. Na unajua Waishmaeli waliomnunua Yusufu walikuwa wametoka nchi ya mbali kwenda, walikuwa wametoka kununua zeri. Zeri ilikuwa inapatikana katika Kanani kwenye mkoa mmoja ulioitwa Gileadi. Kwa hiyo wale Waishmaeli walikuwa wanatokea Gileadi, wamenunua zeri ambayo ni mitishamba, wanapeleka Misri. Kwa hiyo ilikuwa ni tunu. Tunu maana yake ni kitu cha thamani, hakipatikanagi ovyo ovyo. Lazima mpelekeni huyu mtu zeri kidogo, pelekeni na asali, pelekeni na kadha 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 kadha. Tuendelee. Mkatwae fedha maradufu mikononi mwenu, na fedha zile zilizorudishwa kinywani mwa magunia yenu zirudisheni mikononi mwenu, labda zilisahauliwa. Endelea. Mtwaeni na ndugu yenu, muondoke na kurudi kwa mtu yule. Jamani, Benjamini ameruhusiwa kwenda eh? Kwa dhamana ya nani? Ya Yuda. Yuda kabeba dhamana. Kama ni kufa, basi mimi na watoto wangu tunakubali na sisi tuangamie. Haya, Mungu Mwenyezi na awape rehema usoni pa mtu yule, ili awafungulie ndugu yenu huyo mwingine na Benyamini, nami nikifiwa na watoto wangu nimefiwa. Maana yake la kuwa na liwe, sina namna, sababu hatuna pa kwenda kununulia chakula. Unajua mahali penye chakula ndipo watu lazima mwende. Chakula dunia nzima wakati ule chakula kilikuwa kinapatikana nchi moja tu ya Misri. Na nchi yote ya Misri muuzaji wa chakula alikuwa ni mtu huyu mmoja. Bila Yusufu kuruhusu chakula kiuzwe, hakuna wa kununua. Lazima kibali cha kununua chakula upewe na Yusufu. Kwa hiyo hapo ilikuwa wapende wasipende lazima waende Misri, wapende wasipende lazima wakutane na Yusufu. Watumishi wa Mungu, sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo tunaona sura ya 43 kwamba Yusufu sasa anakutanishwa na mdogo wake. Hapa tuko mstari wa 14. Hebu tuende mstari wa 15. Twende. Basi hao watu wakatoa zawadi ile, wakatwana fedha maradufu mikononi mwao na Benjamin, wakaondoka wakashuka mpaka Misri, wakasimama mbele ya Yusufu. Mstari wa 16, naye Yusufu alipomuona Benyamini pamoja nao, akamwambia msimamizi wa nyumba yake, uwalete watu hawa nyumbani, ukachinje na kuandalia, maana watu hawa watakula pamoja nami adhuhuri. Nakula pamoja na mfalme, we mchezo hii, damu nzito. 17, yule mtu akafanya kama Yusufu alivyomwambia, naye akawaleta watu hao nyumbani mwa Yusufu. 18, lakini watu hao wakaogopa kwa sababu wameletwa nyumbani kwa Yusufu. Wakasema, Kwa sababu ya fedha zile zilizorudishwa katika magunia yetu mara ya kwanza tumeletwa humu. Yaani wao walikuwa bado wana wasiwasi kwamba zile hela tulizotegeshewa ndio hizi zinatuletea lunana. Apate kutushitaki na kutuangukia, atutwae sisi kuwa watumwa na punda zetu. 19. Wakamkaribia yule msimamizi wa nyumba ya Yusufu, wakasema naye mlangoni pa hema, wakamwambia, tazama. Naenda haraka. Mstari wa 20. Wakamwambia, tazama Bwana, kweli tulishuka mara ya kwanza ili tununue chakula. Wanajieleza kwa nani? Sio kwa Yusufu. Tukachinje, andaa chakula. Yaani unajua ukisha kuwa na wasiwasi utajieleza mpaka kwa house girl. Yaani watu wanaona kumfikia Yusufu kazi, wanaanza kujieleza kwa msimamizi. Ehe, ngoja turuke kidogo maana muda hautatutosha. Tusome mstari wa 27. Mstari wa 27. Akasema, je, baba yenu yule mzee hajambo, angali hai? Yuko anaulizia hali ya baba yake bila wao kujua. Ehe, 28. Wakasema, mtumwa wako baba yetu hajambo, angali hai. Wakainama. Hapo wako wangapi? 11. Wanainama, wanamsujudia. Hapo wanasema mtumwa wako baba yetu. Yaani wanaona hata mzee Yakobo ni kama mtumwa wake tu. Kumbe mtoto mdogo wao wa mwisho ambaye kainuliwa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ehe, mstari wa 29. Akainua macho yake akamwona Benyamini ndugu yake, mwana wa mamake. Akasema, huyu ndiye ndugu yenu mdogo mliyeniambia habari zake. Akasema, Mungu akufadhili mwanangu. Anamwambia nani mwanaye sasa? Benyamini. Ehe. Yusufu akafanya haraka kwa sababu moyo wake ulimuonea shauku ndugu yake, akatafuta pakulia, akaingia chumbani akalia. Hebu niwaulize, hii kulia ilikuwa machozi ya namna gani? Ya furaha. Furaha ya namna mbili. Kwanza, nimekutana na ndugu yangu na mdogo wangu wa tumbo moja, tumekutana tena. Lakini tena yale maono kwamba miganda 11 inainama mbele yangu leo tena imetimia. Siku ile ilikuwa watu 10, leo wa 11 katimia. Moyo wake ukaja machozi ya furaha, akaingia chumbani kwake akalia. Mungu akujalie na wewe ufike mahali ulie machozi ya furaha. Wakati Mungu atakusurprise na kuambia, unaona hili jengo la ghorofa moja ni la kwako, na kuambia machozi ya furaha yatatoka. Machozi yatatoka ya furaha. Mungu anaweza kumsurprise mtu akalia machozi. Kama unanielewa vizuri, piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. 31. Akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema leteni chakula. Ehe. Wakamwandalia yeye peke yake na wao peke yao, na wale wa Misri waliokula pamoja naye peke yao. Makundi mangapi haya? Matatu. Tuendelee. Maana wa Misri hawawezi kula pamoja na Waebrania.
Yaani yeye alikuwa analinda ile status yake, heshima yake, maana yake wa Misri ni najisi, kwa kuwa ni chukizo kwa Wamisri. Mbele yake mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake na mdogo kwa udogo wake. Watu hao wakastaajabu wao kwa wao. Wakapelekewa sehemu za chakula kutoka mezani pake, lakini akazidisha sehemu ya Benjamin iwe kubwa mara 5 kuliko za wao. Wakanywa, wakafanya furaha pamoja naye. Hawajamjua hapo, bado wanafurahi, wanakula. Lakini kwa Yusufu, kama kuna wengine wanapelekewa vipapatio, yeye anapelekewa mapaja. Kwa Benjamin wanapelekewa mapaja. Wana mahali ambapo yuko ndugu yako huwezi kujivunga, anapata vikubwa vikubwa. Wewe unafikiri kama mimi nikija kuna mshirika wa mahali hapa ndiye mkurugenzi ofisi fulani, atanipangisha foleni na watu wengine? Lazima atasema askofu, wewe askofu wangu njoo. Ataniingiza mpaka ofisini kwake nihudumiwe huko huko ndani kwa ndani. Tuendelee. Imeisha. Basi imeisha. Na muda wetu bado kidogo sana. 42. Sura ya 44. Sura ya 44. Sasa ngoja nieleze tu kidogo kwa sababu ya muda ambao hauturuhusu. Kile kisa nilichowaambia kwamba alificha kikombe ilikuwa ni wakati ambapo Benjamini tayari ameshaletwa. Kesho yake akawapa chakula, akaweka na fedha ndani ya magunia yao, akaficha na kikombe, akawaambia nendeni. Ndio wakaenda. Walivyokwenda, anatuma watu wanawakamata, wanawarudisha. Kumbe sasa inafika mahali anataka kujitambulisha kwao. Ngoja sura ya 44 tuangalie mstari wa 14. Hapo wameshakutwa na kile kikombe, yani imeonekana kama sasa kesi kubwa, hajajitambulisha. Kesho yake baada ya wao kula kunywa, anawaambia nendeni, lakini kumbe kawategeshea. Mstari wa 14, tuanzie 13. 13. Wakararua nguo zao, wakaweka kila mtu mzigo wake juu ya punda wake, wakarudi mjini. Akaja Yuda na ndugu zake nyumbani kwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwamo, nao wakamwangukia tena nani? Kifudifudi. Hiyo anamwangukia mara ya ngapi? Mara ya tatu, mpaka wakome. Wanamwangukia tena Yusufu. Tusome mstari wa 15. Yusufu akawaambia, ni tendo gani hili mnalolitenda? Hamkujua ya kwamba mtu kama mimi naweza kufanya uaguzi? Yuda akasema, tumwambie nini bwana wangu? Tusemeje? Tujivutieje haki? Mungu ameona uovu wa watumwa wako. Tazama, sisi ni watumwa wa bwana wangu, sisi na yeye ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake. Yaani hapo wameregea. Kuone kusema sisi hatujaiba na hela imo mle ndani na kikombe cha Yusufu kiko mle ndani. Ujanja hamna, ilibidi wanyenyekee. Unajua, unaweza kuwa na kitambi lakini ukapungua ghafla ukalingana na Piriton. Yaani ukawa mdogo kama Piriton. Hapo tayari wakati wanapigwa mkwala wameinama mara ya tatu, wametepeta, wamekuwa kama Piriton. Alafu ndipo Yusufu sasa anashika kiuno, anapiga mluzi, yaani ndugu zake wote wameregea. Sema amen.
Sura ile ya 44 mstari wa ngapi sasa huo? Akasema, hasha, nisifanye hivyo. Labda ili niokoe muda, maana yake tunaweza tukasoma mengi. Ngoja nitafute mstari mwingine. Hapo tumesoma mstari wa ngapi? Haya, twende mstari wa 24. Wanajieleza story yote, lakini mstari wa 24 wanaendelea. Tusome mstari wa 24. 1 2 3. Ikawa tulipokwenda kwa mtumwa wako baba yetu, tukamwarifu maneno yako bwana wangu. Kisha baba yetu akanena, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. 26. Tukasema hatuwezi kwenda ndugu yetu mdogo akiwepo pamoja nasi. Tutashuka, maana hatutaweza kuona uso wa mtu huyo ndugu yetu mdogo asipokuwa pamoja nasi. Mtumwa wako baba yangu akatuambia, mnajua ya kuwa mke wangu alinizalia watoto wawili. Mmoja alitoka kwangu, nikasema bila shaka ameraruliwa, wala sikumuona tangu hapo. 29. Na mkiniondolea huyu na madhara yakimpata, mtashusha mvi zangu na msiba kaburini. Basi nikienda kwa mtumwa wako baba yangu, na huyu kijana hayupo pamoja nasi, iwapo roho yako imeshikamana na roho ya kijana, itakuwa atakapoona ya kwamba huyu kijana hayuko, atakufa. Maana yake baba yetu kwa huzuni kaburini, kwa maana mtumwa wako alijifanya mdhamini kwa huyu kijana kwa baba yangu, nikisema nisipomrudisha kwako nitakuwa na hatia kwa baba yangu siku zote. Basi sasa nakusihi uniache mimi mtumwa wako nikae badala ya huyu kijana kuwa mtumwa wa bwana wangu, na huyu kijana umwache aende pamoja na nduguze. Kwa maana nitawezaje kumwendea baba yangu na huyu kijana hayuko pamoja nami? Nisije nikayaona mabaya yatakayompata baba yangu. Mnasikia mzee Yuda? Maana yake Yusufu baada ya kuwa amewakamata, amewapiga mkwala, alichowaambia sasa, natoa agizo hivi, hapa abaki Benyamini, wengine wote. Sababu mara ya kwanza aliyebaki ni Simeon, mara ya pili anasema ondokeni wote 10, huyu kijana mmoja Benyamini ndiye abaki. Na kwa kuwa Yuda alikuwa amechukua dhamana, haya maneno yote tuliyoyasoma ni maelezo ya Yuda. Yuda anasema, unajua tulipokwenda ikawa hivi ikawa hivi, baba yangu mimi, bora mimi sasa nibaki badala ya huyu, nifanye kuwa mtumwa, huyu arudi kwa baba. Lakini huyu akibaki nikaenda mimi, baba yangu tunamzika. Jamani, amen, amen. Sasa kuna kisa kiliendelea pale, movie bado inaendelea, tuachie pale. Huko mbele huko sura ya 45 ni kutamu, sio polepole, ni kutamu, sio polepole. Sura ya 44 yote ni mkwala, 43 ni mkwala, lakini 44, 45 Yusufu atafika mahali anawaambia, jamani, ndio mimi Yusufu. Na kizaazaa kitatokea pale, maana hafanani tena, sura imebadilika, sauti imebadilika, kila kitu kimebadilika.
Sura 45 tutakuja kuendelea nayo wiki ijayo. Nikuombe usome sura ya 45 mpaka ya 50, ukiweza kumaliza maliza, ili tuje tutembee vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ninapomaliza hapa, nikaribishe maswali. Mtu ambaye ana swali, karibu sana kabla sijamaliza.